Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Siku nyingine tena Mungu alitupa neema ya kuja kujifunza neno la Mungu katika kitabu hiki cha Yohana. Ni mwendelezo, tulianza kuanzia sura ya kwanza, leo tuko sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Hivyo nakukaribisha mpendwa mtazamaji, tuungane pamoja katika kujifunza somo hili. Somo hili ni mwendelezo wa habari ya Yesu alivyoponya yule ndugu aliyekuwa kiwete kwa miaka 38. Yesu akakutana naye katika kisima cha Bethsaida, akamponya, akamwambia jitwike godoro lako uende. Sasa baada ya kumponya, Yesu akamwambia kwamba usitende dhambi tena. Ndio somo la mwisho nililokufundisha. Lakini leo tunaendelea na somo hili ambapo Yesu amekutana na wale Wayahudi. Baada ya kumponya yule ndugu, wakaanza kumuuliza maswali mengi, kwa nini umemponya siku ya Sabato? Na wengine wakamchokoza na kumuudhi Yesu kwa sababu alimponya, lakini zaidi kwa sababu alisema anafanya kazi aliyotumwa na baba yake. Hivyo somo langu la leo nimeliita kwa jina kwamba Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Haya ni maneno ya Yesu aliyoyajibu kwamba baba yake anatenda kazi mpaka sasa, nami ninatenda kazi. Nimetoa katika moja ya mstari ya tutakaosoma siku ya leo. Basi naomba niende moja kwa moja kusoma mstari hii. Yohana sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno lolote mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendaye mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. 21 anaendelea, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari hii tuliyosoma, nimechukua mstari wa 17 kuwa kichwa cha somo langu. Nasema, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Haya ni maneno ya Yesu aliyowajibu Wayahudi baada ya kumuuliza maswali mengi na kumuudhi na kuchukizwa naye kwa nini amemponya yule ndugu aliyekuwa anaumwa kwa miaka 38 na akamwambia jitwike godoro lake aende, na ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu akawaambia kwamba hapana, mimi ninafanya kazi niliyotumwa na Baba yangu, kwa sababu Baba anafanya kazi hata sasa, nami ninatenda kazi yake Baba aliyenituma. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Wayahudi wakaanza kupambana sana kutaka kumuua, sio tu kwa sababu amevunja Sabato, lakini kwa sababu anamuita Mungu Baba. Kwa hiyo anajifanya ni sawa na Mungu. Wayahudi, nirudi tena nyuma kidogo, sura ya kwanza nilitoa utangulizi mkubwa na mrefu wa Wayahudi na kwa nini walimchukia Yesu, kwa nini hawakumtaka. Walikuwa wana changamoto sana wakisikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, walikuwa wanauzika sana na mpaka wataka wamuue. Wayahudi walikuwa wanashikilia Torati ya Musa zaidi na walikuwa wanashikilia zaidi Agano la Kale, lakini walikuwa wanaamini kwamba Masia hatakuja. Lakini Masia ambaye anakuja, wao walikuwa na picha kichwani mwao jinsi gani atakavyokuja na namna atakavyokuwepo. Lakini Mungu alimleta Yesu kwa namna tofauti ambayo pia Wayahudi walisahau Kwamba Isaya 53 ilishatabiriwa kwamba atakuja Masihi, atakuja Yesu, atakuja kama mche mololo, atakuja kwa umbo ambalo mwanadamu watamkataa, atajeruhiwa, atapigwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hivyo walisahau hiyo habari ya Masihi kwamba atakuja akiwa katika hali ya ubinadamu, atakuja katika hali ya kudharauliwa, lakini atakuja na mamlaka, atakuja na nguvu, atakuja na uwezo. Ndio maana anamuita Masihi, manake mpakwa mafuta, aliyepakwa mafuta kwa kazi maalum. Hivyo Yesu anakuja akijua kabisa kazi ambayo amepewa na baba yake, na akiwa tayari amedhamiria kufanya kazi aliyopewa na baba yake. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 9 unakuja kuona pia habari hii ambavyo Yesu alikutana na ndugu mmoja pia ambaye alikuwa kipofu, lakini Yesu akamponya. Na watu walivyokuwa kumuuliza ni kwa nini unamponya, Yesu alijibu maneno hayo kwamba 9:4, imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, madamu ni mchana, usiku waja nisipoweza kufanya kazi. Muda niliopo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu alijua kusudi na dhamira na kazi aliyotumwa. Ndio maana hii Yohana 9:4 anasema imenipasa kufanya kazi zake yeye aliyenituma, maadamu ni mchana, atakuja usiku mtu asipoweza kufanya kazi. Kwa hiyo Yesu alijua kusudi kwamba ametumwa duniani kuokoa wanadamu, ametumwa duniani kuleta msaada, ametumwa duniani kufufua wafu, amekuja duniani kuleta ukombozi na zaidi kuleta uzima wa milele. Ndio maana ukiendelea chini anakuja kusema hivi. Kwa hiyo mstari wa 20 Biblia inasema kwamba kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote atendayo mwenyewe, hata kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Kama vile ambavyo masomo ya nyuma nilifundisha kuhusu ishara maajabu ambayo Yesu alijibu kwamba nyie watu hamtaweza kuamini mpaka ishara na maajabu. Lakini Yesu baada hivyo kumjibu ndugu yule, bado akafanya ishara maajabu kumponya yule ndugu. Sasa Mungu aliruhusu au alimpa Yesu mamlaka ya kufanya miujiza, ishara na maajabu. Na mpaka leo Mungu ametupa mamlaka kufanya ishara na maajabu na mambo makubwa ili tuweze kumwamini Yesu Kristo. Mwanadamu aweze kujua kwamba kuna nguvu zaidi ya nguvu ya mwanadamu wa kawaida. Ili mwanadamu ujue kwamba kuna uwezo zaidi ya uwezo wa kawaida. Ili mwanadamu ufahamu kwamba kuna roho inayofanya kazi zilizo zaidi ya roho za majini na mapepo na nguvu za giza. Hivyo Yesu Kristo anakuja kufanya muujiza, kufanya kazi kubwa, na anawaambia watu, mimi imenipasa nifanye kazi. Nimetumwa kuleta uzima, nimetumwa kuleta ukombozi, nimetumwa kufanya maajabu. Yesu Kristo mwana wa Mungu analeta uponyaji kwa yule ndugu ambaye alikuwa amepooza, hawezi kwa miaka 38, na ndugu anastaajabu. Na baada ya kustaajabu kusoma ile mistari, Yesu akamwambia yule ndugu, usitende dhambi tena. Na wale watu wakastaajabu, akasema, huyu ni nani mwenye uweza mkuu? Yesu akasema, Bwana, nimetumwa na baba yangu kufanya kazi. Na bado leo Yesu anafanya kazi. Mstari wa 21 Biblia inaambia, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana auhisha wale awatakao. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 39, Biblia inasema hivi, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, haya ni maneno ya Mungu mwenyewe anasema hivi, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nauisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema, kama mimi niishivyo milele. Haya ni maneno ya Mungu akiwaambia wana Israeli, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema, naam, mimi nimesema, Mimi ndio Mungu, zaidi yangu hapana Mungu mwingine. Mimi ninaweza kuua na pia ninaweza kuuisha. Mimi naweza kujeruhi na mimi pia naweza kuponya. Angalia hata safari ya Wanaisraeli. Mungu aliwapitisha katika jangwa, aliwapitisha katika mambo mengi magumu, lakini muda huo huo pia Mungu alikuwa anafanyia mambo mazuri. Alikuwa anashusha chakula kutoka mbinguni, zinamwagika pale mana, wanakula, wanaona kabisa Mungu yuko upande wao. Lakini pia Mungu alikuwa anatembea nao mchana, anatembea kwa wingu na wao wanafuata wingu, wanaona kabisa Mungu yuko pamoja nasi. Usiku nguzo ya moto, wanaona kabisa Mungu yuko pamoja nao. Walivyong'atwa na nyoka wa shaba, Mungu akaleta pia dawa, wakawa wakitazama tu msalaba, wakitazama walivyong'atwa na wale nyoka, Mungu akaleta uponyaji, akaweka nyoka wa shaba. Wakiwa wakitazama tu yule nyoka wa shaba, wale watu wanaponya. Hivyo ni Mungu mwenyewe aliruhusu kwamba wale watu ambao wamemuuzi, wamemkosea Mungu, wana wa Israeli, wang'atwe na nyoka na waweze kupata adhabu, na wengi wao walikufa. Na Mungu huyo huyo pia akaruhusu kuleta uzima na ukombozi kupitia nyoka wa shaba. Ndivyo hivyo sasa Yesu anakuja ajitambulisha, anasema sikilizeni jamani, mimi pia kama babangu alivyo na uwezo wa kufufua wafu, na pia anaweza pia kuuisha. Hivyo hivyo mwana anaweza kuuisha wale anaowataka. Ni moja ya nguvu kubwa sana ambayo Wayahudi hawa walistaajabu na wakasema huyu haiwezekani. Inakuwaje huyu unasema Yesu ana nguvu kubwa kama za Mungu? Yeye anawezaje kuuisha? Yeye anawezaje kuleta uzima? Uzima unatolewa na Mungu peke yake, hakuna mwingine anaweza kufanya kazi ya Mungu. Lakini Yesu akasema hapana, mimi nimetumwa kufanya kazi ya Baba. Kama vile Baba anavyoweza, na mimi naweza kuuisha na kuokoa wale ambao ninawataka, wale ambao nimetumwa na Baba. Yohana 10 mstari wa 10, Biblia inaniambia mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima tele, kisha wawe nao tele. Na naendelea kujitambulisha, mimi ndio mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu hakuja kutambulisha kwamba mwizi anakuja kuua na kuchinja, lakini mimi nalikuja kuleta uzima. Mimi nalikuja kuleta uwisho. Mimi nakuja kuleta faraja. Mimi nakuja kuleta neema. Ndio maana kichwa changu cha somo nimekipa kwamba Baba yangu atenda kazi hata sasa na mimi ninatenda. Hiyo ni kazi ya Mungu. Ndio maana Mungu akaupenda ulimwengu wote, akamtoa mwana wake wa pekee, kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa hiyo kazi kubwa au kusudi kubwa ya Mungu hii, mwanadamu aokolewe, mwanadamu asipotee. Na Yesu mwenyewe anakuja kujitambulisha, kazi ya mwizi ni kuua na kuharibu, mimi nalikuja wawe na uzima tele. Uzima wa kweli uko ndani ya Yesu. Hivyo alivyomponya yule ndugu, alifanya kazi aliyotumwa na Baba kuleta uzima. Alikuja kufanya kazi aliyotumwa na Baba kuleta ukombozi. Kumbuka pale kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na katika huo ndio kulikuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa ndani ya mtu. Yesu anafanya kazi aliyotumwa na Baba yake, kuleta uzima kwa yule ndugu, kuleta ukombozi kwa yule ndugu aliyelala miaka 38, kuleta msaada ambao yule ndugu alikuwa hana msaada. Wote ndugu zake marafiki walimkimbia, hakuna mtu ambaye alikuwepo pale kumsogeza, kumpeleka katika kisima kile cha ukombozi. Lakini Yesu anakuja kama msaada, anamsaidia na zaidi anampa uzima. Habari njema ni hii kwamba hakuishia kumpa uzima wa mwili tu, lakini mbeleni kule unakuja kuona akamwambia umepona.
Sasa angalia usitende dhambi tena, isije kukupata lililo baya zaidi. Ile Yesu anamaanisha kwamba ana uwezo pia kuponya mpaka roho, kwa sababu dhambi inaathiri ndio mwili, lakini dhambi inaanza kuathiri roho kwanza. Mwili ni matokeo tu ya dhambi. Ukiona mtu tayari anaanza kuharibikiwa nje, ujue kabisa kule ndani tayari roho yake imeishaharibikiwa, imeisha tengana na Mungu. Hivyo nje nakuja kuonekana picha. Ndio maana Biblia inaambia mshahara wa dhambi ni mauti, na dhambi inaanza taratibu. Dhambi kisha kukomaa ndio inazaa mauti. Inakomaa wapi? Inakomaa ndani ya mtu na inamletea mwisho wa siku mauti. Lakini Yesu anakuja anajitambulisha kwamba hapana, mimi nimetumwa kuleta ukombozi, mimi nimetumwa kufanya kazi ya Bwana, mimi nimetumwa kufanya kazi ya Baba yangu, na Baba yangu anafanya kazi mpaka sasa. Kazi ipi anayofanya Baba yake? Ni kazi ya ukombozi, ni kazi ya upendo, kumwonyesha upendo mwanadamu. Hata kama mwanadamu amepotea, hata kama mwanadamu amerudi nyuma, hata kama mwanadamu anaonekana hastahili, kazi ya Baba yake mojawapo ni kumwonyesha upendo wa ajabu, kuonyesha msaada wa ajabu, kuonyesha tumaini la ajabu, kuonyesha utoshelevu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 41:4, Biblia inaambia hivi: ni nani aliyetenda na kufanya jambo hili, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Visiwa vimeona vikaogopa, ncha ya dunia vilitetemeka, walikaribia, walikuja. Yesu Mungu mwenyewe ajitambulisha kwamba mimi ndio Alfa na Omega, mimi ndio mwanzo tena mwisho, mimi ndio ninayeita vizazi tokea mwanzo. Ina maana kwamba Mungu ni upendo. Mungu bado anaita watu wake. Mungu bado anarejesha kitu kilichopotea. Mungu bado anafanya jambo jipya ndani ya mtu. Mungu bado anauisha. Mungu bado anatengeneza jambo jipya. Na hiyo kazi ambayo Mungu anafanya, kuita kizazi, kufanya mambo mapya, kubadilisha kitu. Hii sikiza vizuri, anasema mi ni nani? Isaya 41:4, aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo. Tangu mwanzo kule mwanadamu alishakosea. Tangu mwanzo mwanadamu alishamwasi Mungu. Ni nani anaweza tena kurudisha upendo? Akamtuma mwana wa Adamu, akamrudisha Adamu wa kwanza, ili alete ushirika, ili alete furaha, ili alete upatanisho na yeye Mungu. Ni nani anaweza kufanya hivyo? Yeye ndio mwanzo tena mwisho. Kwa hiyo yeye ni mwisho tena ni mwanzo. Anaweza kurudisha tena Adamu wa kwanza aje duniani kutengeneza na kufanya kitu kipya. Naye ndio Yesu mwana wa Mungu ambaye anajua kazi aliyopewa na baba yake. Anajua baba yake anafanya kazi gani. Ni kazi ya upendo, ni kazi ya ukombozi. Na yeye anasema na mimi ninafanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Yesu Kristo anajua kazi aliyopewa na baba yake, na Yesu anakuja kuifanya na kuikamilisha kwa upendo kabisa. Anamwokoa yule ndugu, anamsaidia yule ndugu. Yesu asikilizi kelele za hawa Wayahudi ambao wanamkatisha tamaa na wanamuudhi. Biblia iko wazi kabisa, walimuudhi. Yesu asikilizi kelele zao kwamba kwa nini unafanya siku ya Sabato? Yesu anaendelea kuwa mwaminifu kufanya kazi aliyopewa na baba yako. Hivyo ni wito siku ya leo, ujue kusudi ya Yesu ndani yako. Ujue Yesu bado anakupenda. Kazi ya moja wapo ya Mungu ni kuonyesha upendo kwa mwanadamu. Hivyo ndio maana akamtoa Yesu Kristo aje ulimwenguni, amuokoe mwanadamu, amsaidie mwanadamu asipotee katika dhambi, bali mwanadamu arejee upendo wa Yesu Kristo na awe salama katika Yesu na amrudie Mungu aliye hai. Na Yesu yuko mahali hapa. Kama una shida mbalimbali, Yesu yeye kazi yake mojawapo ni kuponya.
Kazi yake nyingine kuleta uzima. Kazi yake nyingine ajitambulisha ni nuru. Tena pia tumeona ajitambulisha kuwa ni mchungaji mwema. Tena sehemu nyingine ajitambulisha ni rafiki wa kweli. Tena sehemu nyingine ajiita yeye ndio ufufuo na uzima. Una changamoto gani na shida gani? Yesu yuko kwa ajili yako, anakupenda, anakujali, anakuwazia mema. Hivyo amua leo kumfuata Yesu ili afanyike kuwa mkombozi, aendelee kufanya kazi ndani yako. Hajamalizana Yesu, hajafa, hajapotea, bado yu hai. Anahitaji kufanya kazi moja ndani yako, nao ni kazi ya kukuokoa, kukusaidia, kukupa upendo wa kweli. Hivyo kama uko tayari siku ya leo unamhitaji Yesu afanye kazi ndani ya maisha yako, na kusifuatisha maneno haya ambaye atakuongoza kuokoka na kumfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na siku ya leo utakuwa umeokoka na mambo ya kale ya dhambi yatakuwa yametoka, na Yesu ataingia ndani mwako, atafanya kazi na wewe. Sehemu nyingine anasema atakula na wewe, ataishi na wewe. Anasema tu fungua mlango wako wa moyo wako aingie. Funua, anasema fungua tu moyo wako aingie. Akiingia ndani yako atakufanya kuwa kiumbe kipya. Tuombe. Kisha maneno haya asema, asante Yesu kwa pendo lako. Siku ya leo nimesikia neno lako kwamba unanipenda. Na kukabidhi maisha yangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo nimeokoka, namkataa shetani na kazi zake zote. Ingia ndani yangu unifanye kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yakawe mapya. Tangu leo ninakukabidhi maisha yangu, nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.